Tini Arusha. Tumefika kwa Silas ambaye yeye ana shida, anaumwa. Kwa hiyo alitangaza akaomba mahitaji kwa Watanzania na wameweza kumsaidia, ambapo mpaka hivi sasa ameweza kupata kiasi cha shilingi milioni 27, lakini hitaji lake kubwa ni milioni 50 ili aweze kutibiwa. Tunazungumza naye hapa ili yeye mwenyewe aweze kuzungumza na wewe mtazamaji, ili uone ni namna gani unaweza kumsaidia kufikia hitaji lake. Hebu zungumza na Watanzania sasa, waeleze nini hasa unahitaji mpaka sasa.
Kwanza mimi nafurahi sana. Na raha sana kwa sababu Watanzania wameshanipa milioni 27. Ni hela nyingi sana kwa mimi unavyojua. Kwa hiyo kijumla mimi ni Silas, naitwa Silas na nina matatizo hayo ambapo mnafikiri mnajua wengi. Kwa hiyo nikasema ni waombe Watanzania wanichangie ili angalau tufikie hiyo milioni 50 ambayo inahitajika ili na mimi niweze kupona. Mpaka sasa tumepata milioni 27, bado 23. Kwa hiyo nazidi kuwaomba Watanzania ili waendelee kunisapoti, kunipa hiyo milioni 23 iliyobaki. Na waombeni sana, nikiwa na furaha kwamba naenda kupona. Siku za nyuma nilikuwa nahuzunika sana, lakini kwa siku hizi huwa nacheka na wanasema hivi, mgonjwa anachekaje? Unachekaje na maumivu yote hayo? Mimi nacheka na furahi kwa sababu naenda kupona. Kwa ujumla ndivyo mimi nina watoto wawili na mke mmoja, na nimekuwa nimelala kitandani hapa miaka 4 sasa, na nimekuwa nimefanyiwa zaidi ya operation 14 kubwa, na nimepita hospitali nyingi sana, na ni tatizo lilikuwa baada ya wataalam na nini, iligundulika kwamba kulikuwa na typhoid ambayo ni chronic, ilikuwa imejificha kwenye utumbo wangu. Kwa hiyo ilikula huko ndani ndani, ikaja ikabaki sehemu moja inaitwa sigmoid colon. Kwenye colon hapo inajikunja sehemu ambapo ndio inaelekea sasa uchafu utoke, ndio ikawa ilikatika. Kwa hiyo ikawa na shida sana kuunganika. Kila ikiunganishwa inanyofoka, kila ikiunganishwa inanyofoka, kwa sababu ni sehemu ambapo huwa inajizungusha sana, mpaka sasa haijaunganika. Kwa hiyo uchafu unatoka kwenye tumbo, ndio haipiti sehemu ya kawaida, inapita kwenye shimo liko hapa, ambapo ukiangalia hapa kuna ndoo ambaye ndio inakinga uchafu kila kitu. Kwa hiyo ni kila inapita hapo, maana yake unajua ni kila mimi saa hiyo hiyo inatoka. Kwa ujumla mimi nimesomea uhasibu na IT TEHAMA. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa kompyuta na program za kompyuta. Baadaye wakati ndio nimepatapata nguvu nguvu kiasi fulani, ndio nikajiingiza nikataka kuingia kwenye kilimo. Baada ya serikali hii ya awamu ya 5 kuingia madarakani, ile tu ilivyoingia na mimi nikaanza kuingia kwenye kilimo. Kwa hiyo nikaanza, manake nilisikiliza sera za Mheshimiwa Rais wetu mchapakazi, rais wa wanyonge. Niliposikia sera zake nikajiingiza na mimi kwenye kilimo. Kwa hiyo nikawa nalima maharage yale ya kupelekwa nje ya nchi, yale mabichi kule Bangata, ambapo ndio tatizo lilinikuta huko. Ni bado nina ndoto kwamba napona kesho na ndakuja kufanya hiyo kazi, kwa sababu najua Mheshimiwa Rais wetu ana mpango wa kununua ndege za kupeleka maua na ile kilimo ambayo nilikuwa naitaka kuifanya mimi kutoka Kia kupeleka nchi za nje.
Mtazamaji, Silas anasema kufumba kwake macho ndiko kunakomsaidia yeye kumpunguzia maumivu, na kikubwa anachokisema ni typhoid sugu ambayo imepelekea yote haya. Sasa wewe mtazamaji wa TBC, tunazungumza kwa niaba ya Silas akiomba msaada, umsaidie kwa kile chochote ulichonacho kupitia namba ya simu na account number ambayo utaiona hapo chini, ili uweze kumsaidia aweze kuondokana na tatizo hili. Hivi sasa nazungumza na mke wa Silas ambaye yeye ndio anayemtunza siku zote hapa. Tumsikiliza, labda ni kipi anaweza kuzungumza, anawezaje kujikimu kimaisha ikiwa mwenzake yuko kitandani.
Kwa majina naitwa Joyce Pascali na watoto wawili. Mume wangu ndo anayeumwa na amesumbuliwa muda mrefu sana. Yaani katika kuwasomesha watoto kuna kuku tunafuga hapo, Ndo wanatusaidia asilimia kubwa, pia na ndugu zake wanatusapoti kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ndo tunaweza kufikia malengo haya, lakini bado tu haitoshi, tunapambana tu hivyo hivyo, tunaomba ndugu marafiki wanatusaidia kama. Kwa hiyo unatamani umkimbie lakini huwezi. Inabidi tu umvumilie hivyo, maana saa nyingine anakuwa na hasira za ajabu sana. Yaani kiasi kwamba ukikaa naye karibu hivi, anaweza hata akupige na chochote kile, kwa sababu ya yale maumivu unakuta ni makali sana. Kwa hiyo ndo hivyo tunapambana hivyo hivyo, namuomba Mungu aniendelee kunitia nguvu. Kwa hiyo ndo maana tumefikia hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Una miaka mingapi?
Na miaka 26.